Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2024. Haina mjadala hivi sasa kwamba Manchester City watatawazwa mabingwa wa EPL msimu huu siku ya Jumapili katika uwanja wa Etihad baada ya mechi yao ya mwisho msimu huu. Hii ni kufuatia ushindi wa mechi yao moja ambayo ilikuwa kibindoni jana usiku ugenini dhidi ya Tottenham Hotspur 2-0. Mabao ya Citizens yalifungwa na mshambuliaji wa Norway Erling Braut Haaland katika dakika ya 51 na dakika ya 91. Ni mechi ambayo ilishuhudia matukio muhimu sana, huku kocha Pep Guardiola akimsifu kipa wa Ujerumani Stefan Ortega ambaye ililazimika kuingia kipindi cha pili badala ya kipa wa Brazil Ederson Moraes baada ya kugongwa kichwa na mlinzi wa Argentina Cristian Romero. Kwa hiyo walichukua tahadhari kumtoa katika mechi hiyo, na Stefan Ortega alipangua mkwaju wa mshambuliaji Son Heung-min kukiwa kumesalia dakika 3 pekee mechi ikamilike. Wakati huo Citizens walikuwa wanaongoza bao 1 bila jibu, na ni tukio ambalo Pep anasema kwamba huenda likawa limewakabidhi taji la EPL msimu huu. Dakika 3 baada ya tukio hilo, City walipata mkwaju wa penalti huku Erling Braut Haaland akifunga bao la pili. Kufuatia matokeo hayo, Manchester City wako kidedea katika jedwali la EPL wakiwa na alama 88. Wameweka pengo la alama 2 kati yao na Arsenal inayoshikilia nafasi ya pili, kukiwa kumesalia mechi moja pekee siku ya Jumapili. Kumbuka mechi zote 10 zitachezwa wakati mmoja saa 12 jioni saa za Afrika ya Mashariki. Arsenal wako nyumbani Emirates dhidi ya Everton. Manchester City watakuwa wanawaalika wananyundo West Ham United katika uwanja wa Etihad. Ni bayana kwamba timu zote mbili zitashinda mechi zao za mwisho, na hii inamaanisha kwamba Manchester City watashinda kombe la EPL kwa mara ya 4 kwa mpigo. Katika historia haijawahi tokea. Tunapozungumzia historia, Erling Braut Haaland pia anaandikisha historia kivyake kama miongoni mwa washambuliaji bora kuwahi kucheza soka katika ligi kuu ya soka nchini England. Mabao mawili hiyo jana yalifikisha idadi mabao 27 katika EPL msimu huu, akiwa anakaribia kuponyoka na kiatu cha dhahabu. Atakuwa mchezaji wa kwanza katika historia kushinda kiatu cha dhahabu katika miaka miwili ya kwanza kwenye EPL mfululizo. Matokeo hayo aidha yanamaanisha kwamba Aston Villa imejikatia tiketi ya kushiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miongo minne. Mara ya mwisho walishiriki ilikuwa ni miaka 41 iliyopita, msimu wa mwaka 1982 mwaka 1983. Wakati huo ilikuwa haijabadilishwa jina kufahamika kama UEFA Champions League, ilikuwa ikijulikana kama European Cup. Villa wameweka pengo la alama 5 kati yao na Spurs ambao wanashikilia nafasi ya 5 na wataridhika kushiriki ligi ya Europa msimu ujao. Hii leo kuna mechi mbili ambazo huenda zikabaini nani atashiriki ligi ya Europa na nani atakayeshiriki ligi ya Europa Conference msimu ujao. Saa 4 kasorobo usiku saa za Afrika ya Mashariki, Chelsea itakuwa ugenini katika uwanja wa Amex dhidi ya Brighton and Hove Albion. Alafu saa 4 usiku Old Trafford, Manchester United itaialika Newcastle United. Tunapozungumzia masuala ya Manchester United, inaaminika kwamba nahodha Bruno Fernandes alifanya kikao na viongozi wa timu hiyo ili kujadili masuala mawili muhimu. Kwanza, kuhusiana na mustakabali wake. Kumbuka mkataba wake unakamilika mwaka 2026 na hajakuwa akiridhishwa na matokeo na uongozi wa timu hiyo. Pili, mwelekeo wa Manchester United. Je, wana mipango ipi katika siku za usoni? Na amethibitishiwa kwamba atakuwa nguzo muhimu katika timu hiyo miaka inayokuja, na vilevile wanapanga kusajili wachezaji kadhaa. Lakini pia wapo ambao wataondoka Old Trafford. Wa kwanza tayari imethibitishwa kwamba mlinzi wa Ufaransa Raphael Varane, umri wa miaka 31, ataondoka Old Trafford mwisho wa msimu huu. Alijiunga na Manchester United mwaka 2021 kutoka klabu ya Real Madrid nchini Uhispania na amecheza mechi 93 pekee akitatizwa na majeraha ya hapa na pale. Vilevile kuna hali ya atiati kuhusiana na mustakabali wa Jonny Evans pamoja na mlinzi wa England Harry Maguire. Kiungo wa Brazil Casemiro, umri wa miaka 32, inaaminika kwamba anawindwa na vilabu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini Saudia na huenda akaondoka Old Trafford mwisho wa msimu huu.
United inaaminika kwamba wanapanga kumsajili mlinzi wa England Jarrad Branthwaite, umri wa miaka 21, kutoka klabu ya Everton ili kuzidisha nguvu safu ya ulinzi msimu ujao. Ni mlinzi ambaye amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali ikiwemo Real Madrid nchini Uhispania, na inaaminika kwamba atagharimu timu yoyote takriban pauni milioni 55 ili kumwondoa katika uwanja wa Goodison. Aidha, Manchester United pia inaaminika kwamba huenda wakajaribu kumsajili mlinzi wa Uingereza Tosin Adarabioyo kutoka klabu ya Fulham. Kufuatia kichapo cha mbili kavu nyumbani dhidi ya Manchester City, kocha wa Spurs Ange Postecoglou alikashifu sana uongozi wa timu hiyo akisema kwamba ndani ya saa 48 amegundua kwamba kuna udhaifu katika misingi ya Spurs. Ni jambo ambalo huenda likaleta wasiwasi kuhusiana na mustakabali wa kocha huyo. Vilevile Spurs inapanga kumwachilia fulbeki wa Brazil Emerson Royal, umri wa miaka 25, mchezaji ambaye huenda akajiunga na vigogo wa Italia AC Milan. Kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino amethibitisha kwamba tayari wameshaanza maandalizi ya msimu ujao wakiwa wanapanga kusajili wachezaji kadhaa. The Blues inaaminika kwamba watasajili mlinzi ili kuziba pengo litakaloachwa na Thiago Silva ambaye anaelekea kwao Brazil, na vilevile huenda wakasajili fullbeki, maana kuna wachezaji ambao wamekuwa wakikumbwa na majeraha hapa na pale kama vile Ben Chilwell na pia Reece James, na pia wanapanga kusajili mshambuliaji ili kutoa ushindani kwa Nicolas Jackson msimu ujao. Fulbeki wa timu ya taifa ya Uholanzi Jeremy Frimpong, umri wa miaka 23, ambaye amekuwa nguzo muhimu kwa klabu ya Bayer Leverkusen msimu huu, inaaminika kwamba huenda akaondoka timu hiyo msimu ujao kwa takriban pauni milioni 35. Ni mchezaji ambaye anawindwa na timu mbalimbali ikiwemo vigogo na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Hispania Real Madrid, viongozi wa EPL Manchester City, Arsenal pamoja na Manchester United. Duru hii leo zinaarifu kwamba klabu ya Juventus imeshaamua kwamba itampiga kalamu kocha Massimiliano Allegri mwisho wa msimu huu, hata ikiwa watanyakua ubingwa wa kombe la Coppa Italia leo usiku. Kumbuka wanakabana na Atalanta saa 4 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Nafasi yake huenda ikachukuliwa na Thiago Motta ambaye ni kocha wa Bologna. Inaaminika kwamba ataondoka Bologna mwisho wa msimu huu ili kuhamia Turin. Klabu ya Napoli imeweka mezani mkataba wa pauni milioni 5.6 kila mwaka ili kumshawishi kocha wa zamani wa Chelsea Antonio Conte ajiunge nao kuongoza msimu ujao. Klabu ya Nice nchini Ufaransa imeielezea Liverpool kwamba italazimika kulipa takriban euro milioni 15 ili kumsajili kiungo wa Ufaransa Khéphren Thuram, umri wa miaka 23. Ni mchezaji ambaye The Reds walikuwa wanamuinda sana msimu uliopita kabla ya kuamua kumsajili Wataru Endo kutoka klabu ya Stuttgart nchini Ujerumani, lakini huenda wakarejea tena ili kutaka kumsajili msimu huu. Khéphren Thuram ni mwanawe mlinzi wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa Lilian Thuram, na pia ni kakake mshambuliaji wa Inter Milan Marcus Thuram. Viongozi wa EPL Manchester City pamoja na Arsenal wanamng'ang'ania kiungo wa Brazil Bruno Guimaraes, umri wa miaka 26, kutoka klabu ya Newcastle United. Ni mchezaji ambaye ameonyesha nia kwamba anataka kushiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao, kwa hiyo huenda ikawa ni sababu yake kuondoka St James Park. Hata hivyo, inaonekana haitakuwa rahisi kumsajili, maana Newcastle United imeweka wazi kwamba inataka takriban pauni milioni 100. Na hatimaye klabu ya Aston Villa inapanga kumsajili kiungo wa Uhispania Gabri Veiga lina umri wa miaka 21 kutoka klabu ya Al Ahli nchini Saudia. Ni mchezaji ambaye alitia fora msimu uliopita katika klabu ya Celta Vigo nchini Uhispania kabla ya kusajiliwa na klabu ya Al Ahli, wakati ambapo alikuwa anamezewa mate na timu mbalimbali ikiwemo Real Madrid, Liverpool, Arsenal pamoja na Manchester City. Mwisho wa makala leo.